Bwana Yesu asifiwe. Najua watu nafikirianga ati sasa sijui wale watu ambao wako na kazi nzuri, wamesoma sana, ndio wanaweza enda State House. Wacha nikwambie, siku moja hata mimi nilienda State House. Wakati wa Kibaki nilienda. Watu walikuwa wanaingia na magari, lakini mimi niliingia na gari langu ambao ni hivi Route 11 nikaingia. Wacha kujidharau bwana. Wacha kujiwekelea madharau. Kama kuna uwepo wa Mwenyezi Mungu, Mungu anapokufunika hakuna mahali huwezi kosa kwenda. Utaenda mahali popote. Na asifiwe. Mimi najua hakuna mahali mtu wa Mungu anaweza zuiliwa wewe. Shida yetu ni madharau, kujidharau sana. Ati hapo mimi siwezi. Watu wataniona aje? Watu watanisema aje? Kuna wakati mwingine watu huwa wana advertise kazi ya serikali. Serikali inatoa, wana advertise kuna kazi nataka watu wachukuliwe. Sasa watu wengine ambao ni wa PAG, lakini sio nyinyi. Nyinyi si wabaya, nyinyi ni wazuri. Mtu anapoangalia kazi anasema, oh, ili watu wangu kuloza kale. Hii watu walichukuliwa tu kitambo.
Hii imeenda.
Hii imeenda. Sasa wanatangaza kazi hapa. Watu wana apply kazi hapa na wanasema hii ilienda kitambo. Alafu unaanza kuangalia hapo. Unaanza kujiona sasa vile hii kama ningekuweko tu na 100,000 ningeenda kuhongana. Mpaka shetani anakuhubiria hapa Kenya huwezi pata kazi bila kuhongana. Huyo ni shetani anakuhubiria. Naombea dada yangu hapa, huyu msichana juzi. Nimwambia kazi ziko na si za kuhongana. Kazi ziko na si za kutishwa, hapana. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu tuache uoga. Wakati Yesu anasema, anakuanga amesema. Wacha tuheshimu neno lake Mwenyezi Mungu. Linasema kwamba wanafunzi wa Yesu walienda. Walipoenda ni kweli walipatana na punda. Ni kweli waliweza kuileta. Walipoileta mambo ilibadilika. Mungu anaweza kutoa mahali bwana. Unajua sisi tukiwa ushago nyumbani tulikuwa tunaambiwa Kibera, tunasema abantu wamejaa Kibera. Hata watu walikuwa wanatoka ushago Nairobi Kibera wanakuja huko kwetu. And by the way, tukienda nyinyi mkienda ushago hamfanyaji vizuri. Mkienda ushago hata huyu hapo sio hii suti anaendanga nayo. Ananunua ingine mpya. Disemba watu wakienda ushago ndio kwa kanisa nyumbani nilienda nikaambiwa, Pastor, waambie watu wawe wakitoa fungu la kumi nyumbani tena na wanatoa Nairobi. Hadi kwa sababu gani? Wanaenda wanaona watu bwana, watu wanaona mtu wanasema sasa ndio hakuna kitu anakosa. Hawajui ni hii mguu tu tunakula ya kuku tunametameta hivi. Hawajui hii nguo tumenunua ni ya Disemba peke yake. So wakati mwingine mkienda nyumbani, hapana enda na suti ya Mosi. Tembeanga tu vile unatembeanga hapa Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia jameni, sisi pia tuko na shida huko Nairobi. Nyinyi mko na raha. Na by the way, sisi hata choo tunanunua hapa town. Ukikunywa Nyingi hapa Kibera, kama unaenda town uko na shida, uende na pesa. Bado utaenda hapo 10 bob. Kama ni mara mbili tatu, 30 bob. Sasa hiyo ni shida. Nairobi tuko na shida. Na wataongeza bei. Kila kitu inaenda kuongeza. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu gani? Wakati ambapo tuko katika hiyo hali, Yesu ametubadilisha. Ndio unaona tunakaa vile tunavyokaa. Tulikuwa watu ambao hatuwezi kwenda mbele za watu. Tulikuwa watu ambao hatufai, watu ambao hata hawaonekani mbele ya watu. Lakini kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya Mungu, Mungu alitubadilisha. Alipotubadilisha, sasa sisi ni watu mbele zake. Watu wazuri mahali wanatoka ni Kibera. Kuna shule hapa Moi Girls. Nilitaka kupeleka mtoto wangu. Nikaenda. Ai, huwezi pata nafasi. Moi Girls iko hapa Kibera. Mahali watu wanatoka wazuri, watu wa maana, watu muhimu, watu ambao wanatembea mpaka hata Nairobi inatingika, wanatoka Kibera. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Mungu amewafunika na wingu. Yaani wakati walidharauliwa, Mungu alibadilisha maneno. Kuna wakati ambapo wewe unadharauliwa, kuna wakati ambapo wewe watu wanaona kama wewe si kitu. Mimi nina furaha mbele za Bwana. Wakati mtu ananidharau, najua kesho yangu haitakuwa kama leo. Ninajua kesho yangu itakuwa na mabadiliko. Najua kesho yangu itakuwa tofauti. Watu ambao walikuwa wananidharau wataniona tofauti. Ninakutabiria leo, watu wamekudharau, kesho wakuone tofauti, kesho wakushangilie, kesho wakuinulie, kesho watoe nguo zao, wewe utembelee. Madharau ishe leo. Na kama uko hapa ndani ya kanisa la Mungu, ninakwambia kwamba ukiwa na madharau iishe leo kwa mwenzako. Bwana asifiwe. Kama uko hapa ndani ya nyumba ya Mungu na uko na madharau na mtu ndani ya nyumba ya Mungu, ninasema kwamba yaishe leo. Basi Biblia inasema kwamba wakaenda, walipokuwa wakitembea wakishangilia. Hebu sikia, wakati mwingine tunasema leo haiko kama kesho, haiko kama jana. Jana ilikuwa tofauti, leo ni tofauti, kesho itakuwa tofauti. Hebu sikia, pengine wewe kwa familia, mahali huko, kila wakati wewe ndio wa kusema. Kama hujasema hakuna mtu mwingine anaweza sema, mpaka waseme kwanza, fulani ako wapi aseme kwanza. Hiyo ni sawa sawa, lakini wacha nikuambie, kuna wakati mambo hubadilika. Kuna wakati mwingine ambapo wale ambao wanasema wewe ni mzuri, siku moja watasema wewe ni hovyo. Natangazia mtu nyumbani mwa Mungu, inasema ya kwamba wakati watu wanakuamini leo, kumbuka kesho ni tofauti. Kuna watu wanashangiliwa leo, kesho hawatashangiliwa. Lakini furaha yangu ni kwamba hebu weka imani yako kwa Mungu, maana hata usiposhangiliwa kesho na umeweka imani kwa Mungu, mambo yako yatakuwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipofika, Biblia inasema kwamba waliweza kumshangilia. Baadaye wapendwa, waliweza kubadilika kama vile mnavyojua, waliweza kubadilika. Walipobadilika wakaanza kusema, huyu mtu anasema hataharibu kanisa letu, huyu mtu anasema yeye ni mwana wa Mungu, huyu mtu asulubiwe. Na ni ukweli wapendwa, waliweza kumsulubiwa. Nataka kusema kwamba wakati unashangiliwa, kumbuka kuna kesho. Ile kesho ikikuja, haujui itakuja aje. Furaha yangu kwa Jehova ni kwamba wanaheri wale ambao wameweka imani yao mbele za Bwana. Hata wakati wa mateso wanamwamini Bwana, hata wakati wa shida wanamwamini Bwana, hata wakati wa kupigwa wanamtumainia Bwana. Hawa ni watu ambao siku ya mwisho wapendwa, watafufuka na Yesu. Pigia Yesu makofi kama unampenda.
Walibadilika. Walipobadilika sasa wanasema asulubiwe. Yesu mwana wa Mungu, yeye hakujibu kitu. Furaha yangu kwa Mungu ni kwamba alisema, Baba uwasamehe, maana hawajui walitendalo. Hebu sikia, mara mingi ndani ya kanisa, hata ndani ya manyumba, tunapata shida kwa sababu ya kuvutana. Wakati mtu anakutesa, wewe unaenda kulipisha. Wakati unapata shida kwa mtu, wewe unatafuta njia nyingine ili wewe ukaweze kummaliza. Mtu wa Mungu, nasema ya kwamba kama Mkristo mzuri, mtu ambaye amemwamini Bwana, wakati wa mateso kumbuka msalaba, na ukumbuke ya kwamba Yesu mwenyewe alisemaje wakati ambapo alikuwa msalabani. Jambo aliyosema ni gani? Jambo alisema ni kwamba alitangaza msamaha. Naomba mtu wa Mungu nyumbani mwa Bwana, wakati wa mateso usiangalie mateso, angalia msamaha. Wakati wa shida usiangalie hizo shida zako, angalia msalaba. Wakati unaangalia msalaba unakumbuka mambo ya Yesu, na mambo ya Yesu ni msamaha. Hiyo ndio mambo Yesu alisema. Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie na mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikumbuka msamaha, akasema uwasamehe.
Na ni ukweli. Ukiona mtu ambaye anasumbua mwingine, hakuangi anajua kila anafanya. Nilisema hapo wakati mwingine unaweza kupata mtu anaambia mwingine,
Wewe haujasoma. Sasa huwa anajiuliza swali ya kwamba kama huyu Amos anatoka South Nyanza, South Nyanza huko chini, South Nyanza si unajua ni huko huko chini, na mimi natoka hapa Kisii. Sasa Amos anaambia mimi, wewe hujasoma, kwa mfano. Sasa najiuliza,
ningetoka Kisii niende nisome South Nyanza ndio Amos anione? Kuna mambo mengine ya upuzi na ujinga hasa iko ndani ya nyumba ya Mungu. Tumadharau ndogo ndogo. Yeah?
Tumadharau ndogo ndogo pale. Lakini hata mtu akikufanyia hivyo, wewe usilipishe.
Umewahi ona mtu amekufanya kitu? Yaani pengine mmepigana akakushinda. Sasa naona kama amenishinda sasa, niende nitafute wakora wammalize.
Hiyo sio Ukristo. Na hawa watu ni watu wa kanisani, watu ambao wanaabudu Mungu pamoja.
Ndio mlisha anaulizaga sasa, huyo ni Mungu wa aina gani? Babu Mungu, kama mnaabudu Mungu mmoja, lazima mkuwe na ushirika pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wapendwa wakamkaribisha Yesu vizuri, lakini baadaye walibadilika. Sasa Marko anatuandikia yale ambaye aliyaona. Nataka kuambia mtu wa kwamba hapa mahali ambapo ulipo kuna maneno ambayo wewe uko nayo na haujayatoa na ni mambo mazuri.
Kuna watu ndani ya nyumba ya Mungu
wako na vipawa vizuri, lakini hawatumikii.
Ukimwambia anasema mimi si kiongozi. Kwa mfano,
ukimwambia anasema watu watasemaje? Wewe Mungu amekuita na amekutenga kwa kazi maalum.
Watu wote hawezi kuwa mapasta. Hapana.
Mpaka wengine mkuweko na kazi zingine, na mimi nikuwe pastor. Kwa hiyo kama Mungu amekutenga na hiyo yako, jamani, watoto wa Mungu shikilia. Na hata kama mtu anakudharau, wewe usiangalie mtu, wewe angalia tu Mungu, maana yeye ndiye amekupatia hiyo kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunasema tukizungukia ya kwamba hata ukikataliwa kama vile jiwe lililokataliwa ambayo ni Yesu Kristo. Wapendwa, kuna wakati ambapo watu watagundua kumbe wewe ulikuwa ni mtu.
Unajua mwisho walisema yenyewe kweli alikuwa ni mwana wa Mungu. Walipoona mambo ambayo ilitendeka.
So mtu asijidharau. Tumehimiza msichana yangu ya kwamba nikiwa kule kwa university nisikia wakisema watu warudi hapa waendelee na masomo. Nilikuwa namwambia yeye ndiye ameanza masomo sasa. Sasa hii watu wachezi na kadigrii kamoja. Unakuwa na digrii moja, unasikia mtu ako na digrii 16. Unashangaa, ai! Hajakoje? Kina Nyangu. So mtu sasa hivi ukisoma tunahimizana kwamba katika Ukristo hii ni barabara ya kujikaza. Hii ni barabara ya kuona mwenzako wa maana, wa muhimu. Jamani, Ukristo hata ule wa zamani watu walikuwa wanaona mwenzake mtu wa maana bwana, mtu wa muhimu. Na ndio katika kitabu cha Matendo ya Mitume wanasema hata vyakula walikuwa wanaleta kwa pamoja, wanakula kwa pamoja, wakisherehekea, wakishangilia, maana wameokoka bwana.
Hebu simama nikwambie neno moja. Simama kwa miguu zako mahali uko. Simama. Simama. Bwana asifiwe. Niinulie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Inua hizo mikono zako. Tutabiri jambo kwa hizo mikono. Baba mbinguni atende mazuri. By the way, wapendwa, watoto wa Mungu, mara mingi tumedharauliwa na watu. Mara mingi tunaonekana kama vitu ambavyo sio vya maana. Lakini siku ya leo, asubuhi ya siku ya leo, nataka kutabiri kwenu kwamba Mungu wa mbinguni anayepindua maneno yale watu wametenga, wamefanya ya kwamba Wakristo waweze kuhangaika. Naomba siku ya leo haya maneno yabadilishwe katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono zako mbele za Bwana. Naomba mtaambie Mungu jambo moja, ya kwamba Mungu, niko mahali hapa nami ninakuhitaji. Nena na Mungu jambo moja ili nikuombee katika jina la Yesu. Baba anataka akubariki. Baba anataka kuinue. Baba anataka kutenda mazuri. Baba, mimi natangaza tu katika jamii hii, ndani ya nyumba hii Baba, ya kwamba Mungu wa mbinguni, watoto wako mfalme ambao umetenga siku ya leo kwa ajili ya huduma wa leo, Baba naweka mbele zako. Wamekuwa Jehova wagonjwa, wamekuwa wadhaifu Bwana, hawana kazi Jehova, wako ndani ya mateso, lakini siku ya leo naomba ubadilishe Bwana haya mateso Bwana. Baba naomba ubadilishe hii Bwana uchungu, Baba ubadilishe haya machozi Bwana, yakuwe machozi ya furaha, washangilie Jehova, wakuinue Jehova. Asubuhi siku ya leo naomba jamii hii, nena na Mwenyezi Mungu, nena na Mwenyezi Mungu, mwambie Mungu jambo ya kwamba yeye anaweza, ya kwamba anastahili, ya kwamba anaabudiwa. Nena na Mwenyezi Mungu, nena na Jehova Mungu, nena na Mwenyezi Mungu, mwambie Jehova yeye ni mtakatifu, yeye ni mwaminifu, yeye anaweza, yeye anastahili. Nena na Mwenyezi Mungu, mwambie Jehova hakuna mwingine aliye kama yeye. Mwambie Jehova hakuna mwingine anayeweza. Oh. Oh. Ribarabushiki, ribakayarabusha, oh, risha, oh, ah, ah, ah. Kuna mtu nyumbani mwa Mungu ambaye anawaza na kuwazua ya kwamba leo atakula nini, leo atafanya nini, lakini leo nakutangazia kuna Mungu mbinguni, wapendwa, Mungu anayetenda mazuri, Mungu atendaye mambo mazuri. Naomba siku ya leo Baba wa mbinguni aonekane, anene pamoja na wewe, akubadilishe maisha yako, yale maisha magumu Bwana kayatende yakuwe maisha mazuri katika jina la Yesu. Baba aonekane ndani ya nyumba yako, Baba aonekane mahali unafanya kazi. Kuna mateso mengi wapendwa, kuna matatizo mengi wapendwa, lakini Mungu anaposimama hakuna jambo linamshinda. Mwanadamu atanyamaza. Leo nimemtangazia yule mwanadamu ambaye anawazia mtoto wa Mungu
Inua mikono zako mbele za Baba nikuombee katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, siku hii usichukue kama kawaida. Hii ni siku tofauti ambayo Baba anataka kutembelee. Kuna jambo maishani mwako Jehova anataka abadilishe, ili ukaweze kukaa mtu ambaye utakuwa na utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Baba ni mwaminifu, anaweza, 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 anaweza.
Anaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu, oh, anaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu, anaponya, anaponya Yesu, anaponya, anaponya Yesu, anaponya, anaponya Yesu, anaponya, anaponya Yesu. Abariki Baba, abariki Yesu, abariki, abariki Yesu, abariki, abariki Yesu, abariki, abariki Yesu. Oh, wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao, waombao, wana baraka wale waombao. Na Yesu mwenyewe alisema, wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao, waombao, wana baraka wale waombao. Na Yesu mwenyewe alisema, haleluya, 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 haleluya. Na Yesu mwenyewe alisema, wana upendo wale waombao, wana upendo wale waombao, wana upendo wale waombao.
Amos, yule dada kiti mlete hapa tumuombee katika jina la Yesu. Ako hapo nyuma ni mdhaifu. Kujeni naye na Asha pole pole. Kijito cha uta
Ya Yesu Bwana uweza kunipa wokovu. Kijito cha utakaso ni damu kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Viumbe vipya naona ina nguvu, imeharibu wokovu uliodhulumu.
Haiji.
Kijito cha utakaso ni damu kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Inua mikono zako mbele za Baba wetu wa mbinguni. Naomba nena neno moja mbele za Baba wetu. Nena neno, nena neno la uponyaji kwa ajili ya huyu dada katika jina la Yesu.
Inua mikono zako mbele za Baba wetu wa mbinguni. Naomba nena neno moja mbele za Baba wetu. Nena neno, nena neno la uponyaji kwa ajili ya huyu dada katika jina la Yesu.
Inua mikono zako mbele za Baba wetu wa mbinguni. Naomba nena neno moja mbele za Baba wetu. Nena neno, nena neno la uponyaji kwa ajili ya huyu dada katika jina la Yesu.
Damu
Bila kutenda muujiza, tena Bwana.
kutenda miujiza, tena tenda muujiza, tenda muujiza, usiache Mungu mwaka
Ikaishe bila kutenda muujiza.
muujiza.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, wewe ni Mungu, unastahili sifa zote, unaabudiwa. Baba yangu, wewe ni Mungu uliyetuita na mwito mkubwa. Bwana, umetuleta umbali huu kwa ajili ya neno lako. Ninakupa sifa zangu Mfalme kwa ajili ya siku hii. Maana tokea asubuhi tumekuwa tukiombea wagonjwa. Baba, ulikuwa na sababu kwa sababu ya kuombea wagonjwa. Amekuja nyumbani mwako Bwana, dada huyu alitoka kwake Mfalme akiwa mzima. Baba, sasa hivi ako na udhaifu ndani ya mwili wake, na hili ni pepo chafu ambayo linasumbua watoto wa Mungu. Baba, sasa hivi tunataka tukatae pepo hili, pepo mchafu, muongo, mjanja, mkora ambaye amekuja kwa watoto wa Mungu, ameingia ndani ya dada huyu, amefanya viungu vyake Bwana havina nguvu, amefanya.
Baba, tumeona ukitenda mambo mazuri, tunakuomba utende leo. Kikaribia Yerusalemu, waliweza kukushangilia. Ulikuwa ni mfalme mkubwa ambao ulikuwa unaingia. Bwana, tunaomba mfalme huyu aingie ndani ya huyu dada, alete uponyaji ndani ya mwili wake, alete uponyaji ndani ya viungo vyake. Anaposimama hapa, atasimama akiwa mzima, Bwana akikushukuru, akisema wewe ni Mungu, jina lako litukuzwe. Kanisa tumeamini ya kwamba Bwana umetenda. Kanisa tumeamini ya kwamba Bwana umetenda, jina lako litukuzwe. Asante Mwokozi, hata nami nimeamini ya kwamba Bwana umetenda, na dada amepokea uponyaji. Katika jina la Yesu nimeomba,